Ilikuwa safari ya nchi ya Uchina na Uingereza. Rais Uhuru Kenyatta alizuru mataifa haya kwa malengo muhimu, kujumuika na mataifa haya yaliyoendelea katika kuimarisha muundo msingi wa karne ya 21 kuunganisha bara Asia, Uropa na Afrika, ukipenda Silk Road Economic Belt. Kenya ni lango kuu la Afrika na muundo huu wa kisasa utaleta mazuri kwa Kenya, bali na kuwa kiunganisho kikuu ya bara hili na mataifa haya ya bara Uropa na bara Asia. Ni ziara pia iliyoshuhudia kuafikiwa kwa makubaliano mbalimbali ya kiuchumi na kibiashara, ambapo tayari makampuni mbalimbali ya Uchina yameafikia kutoa misaada ya kifedha na teknolojia kwa taifa la Kenya. Miji ya Kisumu, Nakuru na Eldoret yanatarajiwa kupata mitambo ya kidijitali ya kamera za CCTV kutoka kampuni ya Huawei ya Uchina. Ushoroba wa muundo msingi wa Silk Road Economic Belt na ile ya baharini ya kisasa ukipenda the 21st Century Maritime Silk Road ni mbinu mpya ya kuunganisha mataifa katika bara ya Asia, Uropa na Afrika kiuchumi. Ni muundo msingi inayojumuisha ujenzi wa barabara, reli za kisasa, usambazaji wa nguvu za umeme na mabomba ya mafuta. Ni njia zinazofuatilia njia za kihistoria zilizotumika zamani za kale katika kuunganisha mataifa haya ya kibiashara. Na wiki hii Rais Kenyatta alikuwa mmoja wa viongozi wawili tu wa Afrika walioalikwa kuhudhuria mkutano huu maalum unaoleta pamoja mataifa 28 ulimwenguni. Ni mkutano wa kipekee kwani mbinu hii ya kibiashara umeongozwa na kushinikizwa na Rais wa Uchina Xi Jinping. Katika mkutano huu ulioandaliwa hapa mjini Beijing, China, Kenya inatarajia kuchangia pakubwa katika kuafikiwa kwa lengo hili. Kenya ni mojawapo za nchi zinazotarajiwa kuwa lango la Afrika na sehemu ya bajeti ya dola trilioni 15 iliyotengwa na Uchina unatarajiwa
是一个有
Inspiring
积淀的地方。
kufaidi Kenya.
with a rich history, and you can see in the mountains the relics of China's great
这个外面的群山中啊，就有 中国的长城遗址。这里 是一个启 迪思想的地方，
Because we are one of 28 countries invited for this very special forum,
也是一个开启合作 征程的地方。
Our journey.
and more so because in Africa we are only two countries who are here, Kenya and Ethiopia. It basically demonstrates the kind of success we have achieved as a country to be in front in terms of matters to do with infrastructure.
Tayari upanuzi wa muundo msingi nchini Kenya kuambatana na ushoroba huu wa kiuchumi umeshuhudiwa, kwani reli ya kisasa ya Kenya SGR inaendelea kukamilika na manufaa yake itakuwa mchango mkubwa kwa ushoroba huu wa kiuchumi utakaounganisha Afrika, bara Asia, Europa na nchi ya Uchina.
We shall be launching in the next 20 days the largest ever project launched in the last 100 years in Africa, and that is the SGR project, which we've been waiting for. So for us to be invited here is a demonstration that we have achieved success which can be demonstrated. It is tangible on the ground. And therefore, we are very privileged to be here to be discussing these issues and to set the benchmark. We shall be the icon in terms of regional development, In infrastructure. And the president is here because, as you know, the president himself has been the champion of this very key project of the SGR.
Katika kikao cha ufunguzi rasmi wa mkutano huu wa Belt and Road jijini Beijing, Rais wa Uchina Xi Jinping alitangaza kwamba nchi yake itatenga dola trilioni 15 huku ikiwa imeweka dola bilioni 100 kwa hazina ya South-South Cooperation na dola nyingine bilioni 100 kwa mataifa yaliyoko katika ushoroba huu wa Silk Road inayounganisha bara la Asia, Uropa na Afrika.
Road spirit has become a great Distinguished heads of state
尊敬的各位国家 元首、政府首脑、
and heads of government,
各位部长、
ministers,
各位国际组织负 责人、女士们、先生们。
heads of international organizations, ladies and gentlemen.
It would involve trillions of dollars of investments with major significant projects in each of the regions that it seeks to cover. So it includes countries like China, of course, where it's originating, Turkey, Russia, the rest of Europe, and of course, into Africa. Now, what does this mean for us as the continent of Africa to get connected to the rest of the world, to get connected to one of the biggest economies in the world, China? That connectivity is so critical. And for us, we've seen projects like the Standard Gauge Railway and also the development of the port of Mombasa, where hopefully the maritime route will terminate from the rest of the world before it reaches into the mainland hinterland of the continent of Africa. So this is a significant project that would benefit the continent of Africa. And the important thing for us as Kenya is the entry point would be passing through Mombasa, hopefully into the main land, which is basically the rest of the continent as well.
Wakati huo huo, Rais Kenyatta alizuru kampuni ya teknolojia ya simu ya Huawei iliyoko na makao makuu yake ya Afrika Mashariki hapa nchini Kenya. Hapa rais alijionea mengi ambayo kampuni hii ya Uchina imechangia katika mtandao na teknolojia ya mawasiliano ulimwenguni.
Important.
So how to make everyone feel comfortable and safe?
Comfortable and safe.
Na hapa pia ndipo kampuni hii ilitoa msaada wa kuweka mitambo ya kamera za CCTV katika miji tatu za Nakuru, Eldoret na jiji kuu la Kisumu.
The congestions, illegal criminals, illegal behaviors. Actually, here is showcase the Huawei's intelligent.
The infrastructure exists, then taking it now to the next level to see how it can begin to benefit people in those particular areas outside of Nairobi especially. That would be very useful if you could work together to develop something which we can see, and then we can test run in one or two different locations outside of Nairobi and see how that works and how we can move forward.
谢谢，也是为了感谢这个总统阁下对我们的支持，我们。
Thank you. Now, we would like to invite Mr. Wu.
Wakati huo huo, Rais Kenyatta alishuhudia kutiwa saini kwa mikataba ya uwekezaji kwa shilingi bilioni 200 unaohusu ujenzi wa eneo la kiviwanda katika eneo la ekari 1761 katika eneo la Eldoret kupitia kampuni moja ya kibinafsi ya Uchina. Mradi huu ni ule wa Africa Economic Zones. Katika ukumbi wa Great Hall of the People mjini Beijing, China, Rais Kenyatta alishuhudia kutiwa saini kwa mikataba mbalimbali. Nchi hizi mbili ziliweka mikataba ya mabilioni ya pesa baada ya kufanya mashauriano na Rais Xi Jinping na Waziri Mkuu wa nchi hiyo Li Keqiang.
China iliazimia kutoa mkopo wa shilingi bilioni 19.2 kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizi mbili.
They are signing the Treaty on Extradition between the People's Republic of China and the Republic of Kenya.
Kadhalika, Kenya ilipata shilingi bilioni 2.4 wa kukabiliana na makali ya baa la njaa na dola milioni nyingine 5 kusaidia katika masuala ya wakimbizi nchini. Wakati huo huo, suala la muundo msingi lilitiwa mkazo na hatimaye Uchina ilitoa mkopo wa shilingi bilioni 16.5 za ujenzi wa barabara za pembeni mwa Nairobi, ukipenda bypasses. Msaada mwingine ni kuungwa mkono kwa hoja ya Kenya kupata shilingi bilioni 361 ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Naivasha hadi Malaba kupitia Kisumu.